Sasa nina habari njema kwa jamii. Nimekubali kuitika wito wao, kufanyia kazi ushauri wao, na hatimaye sasa rasmi inapatikana katika mitandao yote ya kijamii takriban. Lakini habari njema zaidi kwa jamii, nimeanzisha TV inayoitwa kwa jina la Kishk Online TV. Katika YouTube inakuwa inajulikana kwa jina hili Kishk Online TV. Ni TV ambayo hailengi jamii ya Kiislamu tu, jamii yote kwa ujumla, kwa sababu wanaonifuatilia na kuniunga mkono wadau wangu kwa ujumla ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Niwaambie jamii kwamba watarajie kupata mambo mbalimbali yaliyo mazuri kabisa. Mungu akipenda, watarajie kupata mawaidha mbalimbali ambayo anayo uwezo wa kusikiliza na kufuatilia hata mtu ambaye hana dini. Tutakuwa tuna mihadhara mbalimbali, khutba za Ijumaa, lakini pia usomaji wa Qur'ani tukufu, msomaji nikiwa mimi mwenyewe na nikisaidiana na baadhi ya wasomaji bingwa duniani. Na usomaji huu utakuwa unakuja kwa staili yake kidogo, kwa kutumia sauti zote 7 za kusomea Qur'ani tukufu. Wenyewe wanaita kuna sauti ya rasdi, wanaita sauti ya vita, kuna sauti ya sika, kuna sauti ya bayati, kuna sauti ya nahwandi, kuna sauti ya hijazi, kuna sauti ya girka. Sauti zote hizi tutakuwa tunawasomea watazamaji na wafuatiliaji wa Kishk Online TV kuwaburudisha kwa namna moja ama nyingine. Lakini humu ndani tutakuwa tuna visa mbalimbali ambavyo vitawajenga jamii kiimani, hasa wale waliopoteza matumaini katika maisha yao. Kumekuwa na watu wenye kutumia jina langu vibaya. Katika mtandao wa Facebook kuna watu waliwahi kunifungulia channel wanaofika zaidi ya 30, kila mmoja anajiita yeye Sheikh Kishki. Kishki original ambaye ndo mimi sasa nilikuwa najihisi mimi ndo fake sasa. Hao ndo washakuwa original. Jambo ambalo ilikuwa ikinigharimu, ikinisumbua kwa sababu wanatumia vibaya jina langu katika profile picha, wanaweka picha zangu. Kuna mmoja hivi karibuni kama mwezi moja na nusu alifungua account katika Facebook akijiita Sheikh Nurdin Kishki. Ndani ya siku mbili alipata watu 2000. Sasa hili pia ikanipelekea huenda hao wanaonifungulia account kwa jina langu sababu ni mimi kuto kuwemo humo ndani. Lakini wakishaona sasa nimo na nimeshakuwa na account sasa halali na rasmi ya kwangu, wanaweza kidogo wakaogopa na wakarudi nyuma. Kuwathibitisha kwamba jamii ilikuwa na kiu sana na walikuwa na maana kubwa sana ya kuniomba niwe na ukaribu nao kupitia katika mitandao ya kijamii. Nilipofungua akaunti hii ya Sheikh Kishki, ndani ya siku mbili nimepata watu 5,000. Siku mbili tu. Hii ni dalili kwamba kweli jamii imefarijika na imefurahika kutokana na hili ambalo nimelifanya, kwani ilikuwa ni kiu yao na ombi lao la muda mrefu. Nataka niwaambie jamii wasiwe na wasiwasi, sasa ninahamia upande wa page ili mradi waendelee, niendelee kuwa nao karibu, tuendelee kuelimishana, kukumbushana mambo mbali mbali. Mitandao ya kijamii ni sehemu ya maisha na ni kitu ambacho ni muhimu sana. Wengi walikuwa kidhani kutoingia kwa Sheikh Kishki katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na yeye ni shehe kijana maarufu, si mshamba kihivyo, si limbukeni kihivyo, labda hili jambo ni haramu. Watu walikuwa kidhani hivyo. Leo nataka niwathibitie jamii kwamba kujiunga katika mitandao ya kijamii si jambo la haramu, halijakatazwa. Inategemea na matumizi yako mwenyewe. Ukitumia vibaya ni kitu ambacho haramu, ukitumia vizuri pia ni kitu ambacho ni halali. Hata simu yako ya mkononi, hii simu inaweza kawa halali kwako ikakupatia dhambi, ikakupatia thawabu pia. Kwa hivyo ni umuhimu wa hili jambo na kupata njia rahisi zaidi kuwafikishia ujumbe wa Mungu jamii mbali mbali. Jamii naomba niambie kwamba nimeheshimu wito wao na nimewaitikia. Sasa na wao niwaombe sasa muda wao wa kuniunga mkono.
Kunisupport kwa namna moja ama nyingine, watakapoingia katika channel yetu hii ya YouTube wakatazama mawaidha mbalimbali, visa mbalimbali na hata burudani mbalimbali, kwa sababu katika Uislamu kuna burudani pia, lakini ule burudani ambao unaendana na maadili ya dini yetu ya Kiislamu. Wasisahau kusubscribe katika channel yetu hiyo.